Bwana, hakuna mwingine tena kama wewe Bwana. Wewe ndiwe Bwana. Wewe ndiwe Bwana. Hatuna mwingine tena kama wewe Bwana. Hatuna mwingine tena kama wewe Bwana. Wewe.
Kwa kiti chako cha muujiza. Yaani leo ukae, utawahi. Na Bwana atatutetea. Hebu nipungie tu wewe ulioko mbali. Amen. Ni furaha yangu kukuona. Alafu mtikise jirani yako, mwambie leo umetokelezea. Mwambie hata sura imebadilika. Mwambie hata uso umebadilika. Mwambie hata kichwani umebadilika. Mwambie sio yule tuliyekutegemea. Mwambie sio yule tuliyekuzoea. Mwambie sio yule tuliyekuwa tunamuona siku zote. Mwambie kuna mabadiliko. Alafu mwaka huu ninatabiri juu ya maisha yako, uendelee na mabadiliko haya haya. Yakawe kwako mwaka hadi mwaka. Haitanoga sana kama hatuta. Leo ni siku moja muhimu sana kwenye maisha yetu. Nimpe kwanza katibu aseme na japo sekunde moja. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Tikisa jirani yako, mwambie hongera kwa kuiona siku ya leo. Alafu mwambie siku ya leo ni siku ya maonyo. Mwambie sio siku ya shangwe, ni siku ya kujiuliza wapi ulipokosea, wapi ulipoharibu, wapi ulipohangaika, wapi ambapo umekosea, ili tuweze kutengeneza. Na mzee Kaminya, ujumbe wangu kidogo. Mimi najua dakika chache zitatosha. Mara nyingi tumeona sikukuu ni kwa ajili ya kula na kunywa. Lakini ukisoma maandiko anasema kabla Yesu kabla hajaenda mto Yordani alitanguliwa na mtu anaitwa Yohana Mbatizaji. Na kazi kubwa ya Yohana Mbatizaji ilikuwa ni kwa habari ya toba. Anasema tubuni, tubuni, tubuni mkabatizwe. Maanake kuzaliwa kwa Yesu kuliendana na toba, kuliendana na mabadiliko ya hali ya hewa, kuliendana na mabadiliko ya mtu wa ndani kutoka hali aliyokuwa nayo arudi kwenye hali ya uzima. Alikuwa jambazi akawa mtu aliyekombolewa, alikuwa mchawi akawa mtu mzuri, alikuwa mzinzi akaacha uzinzi, alikuwa kahaba akaacha ukahaba. Hilo ndilo Yesu alilolijia. Kama sio hilo, hakuwa na sababu ya kuja. Kwa hiyo kitu cha kwanza ilikuwa ni toba. Mwambie jirani yako kitu cha kwanza ni toba. Tikisa na upande kule, mwambie kitu cha kwanza ni toba. Mwambie toba. Mtikisa tena, mwambie toba. Mwambie nakwambia toba. Ulikuwa hujui kusamehe, usamehe. Ulikuwa hujui kuachilie. Ulikuwa una uwezi, yani huwezi kutokujibu, unyamaze. Kwa maana kuna kitu unatakiwa uonekane tofauti. Na kama hakuna toba, kanisa halipo. Kama hakuna toba, Yesu hana umuhimu wa kuwepo. Neno langu hapo kwenye toba nilikuwa na kazi ya ujumbe wa mzee. Kila ndoto ulio nayo inahitaji ulipe gharama. Kila ndoto, hata mwanamke yote mjamzito anapokuwa amebeba ujauzito analipa gharama. Kuna vitu alikuwa hali ataacha, alikuwa anavipenda ataacha. Kuna nguo alizokuwa anazipenda kuvaa za kubana hawezi kuvaa, lazima avae ile nguo la kuzunguka zunguka. Kwa nini? Analipa gharama. Na watu wengi waliookoka hawataki kulipa gharama. Gharama ya kwanza kwa mtu aliyeokoka, lazima ujue ya kwamba gharama ya kwanza lazima ulipe kwa kufunga. Kama hutalipa gharama, usitegemee kuona mambo makubwa. Hauwezi. Kwamba amekwambia amekupa 2000, anakwambia nipe 200, nayo ni gharama ile kulipa. Na unapotoa ile sehemu ya 10, useme unatoa.
Kwa mtu yeye aliyesema utoe ndio hawezi kusema usitoe. Nimekutana na elimu kidogo kwa vijana. Kijana anakuambia Roho wa Mungu kaniambia nisitoe fungu la kumi. Alafu anakuja kutuimbia. Anakuja kuimba. Anakuambia Roho wa Mungu kaniambia usitoe nini? Fungu la kumi. Muulize jirani yako, muulize jirani yako kwenye praise. Mwambie roho gani wewe? Anayesema tutoe alafu akwambie wewe peke yako tusitoe. Yupi? Kwa hiyo unakwepa gharama, na unapokwepa gharama utalipa mara 5 zaidi au mara 7. Hauwezi kukwepa jambo ambalo Mungu amelisema. Na ndio maana lazima tuangalie watu watatu ili tumalize kwamba kwa nini walilipa gharama. Yesu mwenyewe ambaye anazaliwa alilipa gharama. Alilipa gharama. Mama alimbeba, alilipa gharama. Na ile gharama alipoilipa ndipo akazaliwa kwenye hori la ng'ombe. Wakakataa asizaliwe mahali pazuri, wakakataa asizaliwe hospitali, asizaliwe nyumba ya maana, akazaliwa kwenye hori la ng'ombe ili kilichodharauliwa kiwe chenye nguvu, kilichodharauliwa kiwe chenye uwezo. Walimdharau ndio, lakini leo ni mfalme wa ulimwengu. Walimdharau ndio, leo amekuwa mkombozi wa ulimwengu. Mwambie jirani yako usiogope aibu. Mtikisana mwambie usiogope aibu. Mwambie wewe kinachofanya usiinuke aibu. Hautaki aibu. Watanisemaje? Niliozaliwa nao watasemaje? Niliosoma nao watasemaje? Niliokuwa nakaa nao watasemaje? Sikia nikueleze, kwa wanadamu itakuwa aibu, lakini kwa Mungu ni furaha. Kwa wanadamu itakuwa ni aibu. Mungu anapokuinua, hao hao watakuja kuambatana na wewe. Wale waliomkataa Yesu ndio hao hao waliokuja kuambatana naye. Sikia nikueleze, usiogope aibu ya mwanadamu, ogopa aibu ya Mungu. Usiogope aibu ya waliokuzunguka, ogopa aibu ya Mungu, kwa maana Mungu akikukataa, mwanadamu hana pa kukupeleka. Hana. Masawa anaweza akakukataa, Pastor hapa anaweza akakukataa, mama mchungaji anaweza akakukataa, mzee Palanga anaweza akakukataa. Mungu mwambie hata kutupa nje, mwambie hata kuacha, mwambie hata kusahau, hata kama tumekudharau, mwambie hiki unachopitia ni cha muda, shida unayopitia ni ya muda, kukosa mavazi ni kwa muda, kuugua ni kwa muda, kukosa viatu ni kwa muda. Bado tuna raha tutakapoingia kwenye mji ule. Mwanadamu atanitenda nini? Na kinachosumbua watu wengi, tunaogopa nini? Aibu. Mwaka huu mzima hujafunga, kwa sababu ulifunga wiki ile Januari, wenzako wakakwambia mbona umekonda, na tangu ulipokonda hujafunga. Unasema unajua na vidonda vya tumbo, unajua Bwana akaniambia nisifunge. Yeye aliyesema mfunge anatenguaje andiko? Mwambie jirani yako, mwambie lazima ulipe gharama. Tikisa tena, mwambie lazima ulipe gharama. Kitabu changu ni kile cha Mwanzo 37 mstari wa 28. Twende haraka haraka mwanangu. Mwanzo 37 mstari wa 28. Tutasoma mistari michache tu. 37:28. Jamani, twende basi. Alafu sio lazima Daudi tu kila siku. Kwani Jonas wewe hujui kusoma? Haya, twende bwana Daudi. Jumapili ijayo tutakutaka wewe.
Mwanzo 37:28 inasema, wakapita wafanyabiashara wa Midian, wakapita wafanyabiashara wa Midian, basi wakamtoa Yusufu, wakampandisha kutoka katika birika, wakamuuza Yusufu kwa Waishmaeli kwa vipande vya fedha 20.
Eh? Eh. Hapo hapo. Kitabu kile cha Mwanzo 39. Nataka tuiunganishe pamoja kwa dakika hizi zilizosalia.
9 mstari wa pili inasema, Bwana akawa pamoja na Yusufu, naye akastawi, naye alikuwa katika nyumba ya bwana wake yule Misri.
Ya hapo hapo kitabu cha 30 mstari wa 5 anasemaje?
Mstari wa 5 nasema, ikawa tokea wakati alipomweka awe msimamizi juu ya nyumba yake na vyote vilivyomo, Bwana akabariki nyumba ya yule Misri kwa ajili ya Yusufu.
Hapo hapo kitabu tunaangalia gharama. Mwanzo 27 mstari wa kwanza mpaka wa 4.
Mwanzo 27 mstari wa kwanza hadi wa 4 inasema, ikawa Isaka alipokuwa mzee na macho yake yamepofuka asione, akamwita Esau mwanawe mkubwa akamwambia, mwanangu. Naye akamwitikia, mimi hapa. Akasema, tazama, sasa mimi nimekuwa mzee,
Sasa mimi nimekuwa mzee,
wala sijui siku ya kufa kwangu.
Wala sikujui siku ya kufa kwangu.
Basi nakuomba, chukua mata yako na podo lako na upinde wako, ukaende nyikani uniwindie mawindo, ukanifanyie chakula kitamu namna ile niipendayo, ukaniletee ili nile, na roho yangu ikubariki kabla sijafa.
Basi nakuomba, Amen. Na Baba, hili ni neno na neema yako ni ya kutosha. Jina la Bwana libarikiwe. Mungu wa Israeli, fungua masikio yetu ya ndani. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Nachotaka kuzungumza ni jinsi ambavyo unaweza utake usitake, lazima ulipe gharama ya kule unakokwenda. Ukitaka ufanikiwe, si kwenye biashara, si kwenye ndoa, si kwenye huduma, si kwenye kazi, lazima ulipe gharama. Tunapomtazama Yusufu, anaona alikuwa ni mtu ambaye Mungu amesimama naye, alikuwa ni mtu ambaye Mungu alikuwa amemwandaa, lakini bado alilipa gharama. Na alilipa gharama kwa kuuzwa na wenzake, kwa kuuzwa na ndugu zake, kwa kuuzwa na kaka zake, lakini nayo ni gharama. Na lazima ulipe gharama ili uweze kufika mahali unapotaka kufika. Na watu wengi wameshindwa kufika mahali wanapotaka kufika kwa sababu wameogopa gharama. Hawataki kulipa gharama. Wakiangalia gharama wanaona ni kubwa. Sikia nikwambia, hauwezi kupata chochote bila kulipa gharama. Hata mzee Palanjo nikaenda kwake, nahitaji maziwa, nahitaji nilipe gharama sawa sawa na yale maziwa. Nikienda duka lolote, nahitaji unga, nahitaji kulipa gharama sawa sawa na ile unga. Kuna vitu ambavyo wewe kama wewe umekosa, sio kwamba Mungu hajaachilia, ila ni kwa sababu hujalipa gharama, aidha ya kunyamaza, aidha ya kutokujibu, aidha ya kutokusimama mahali ambapo ndipo unapotaka kukae. Mwambie jirani yako usiogope kulipa gharama. Mwambie hata kukaripiwa ni kulipa gharama. Hata kwenye misuguano kuna kulipa nini? Gharama. Wakupende wasikupende, achana nao. Wewe unalipa gharama. Songa mbele. Samahani baba. Alafu leo anakuja nani hapa? Njoo nani? Elia. Elia. Yaani ningekuitia mzee Budenge ungekuja spidi. Sasa bahati mbaya Neema ashaondoka. Huyu anapotaka kuoa, akienda kwa mzee Palanjo, kitu cha kwanza kwenye wakati wa kuoa, mzee anamwambia, nataka usimamiwe na mtu kama nini? Mwesatifa. Ndivyo si ndivyo baba? Kwa sababu mzee alikuwa anaamini hajakomaa, hajasimama vizuri, anahitaji mawazo ya huyu aweze kufika mwisho. Leo vijana wanakuambia Sura ya mzee Pallangyo itaharibu picha. Hapo ndipo tulipopotea. Wao wanataka mtu ambaye wataenda, ambaye ni 1GB 1GB. Sikia nikueleze, hiyo 1GB haina ushauri mwanangu. Saizi kuna 4GB, tunatakiwa kurudi kule kwenye 4GB, ndio iliyotupeleka mbali. Usiogope gharama, kubali kubeba gharama. Haya, nikuulize swali. Huyu anasimamiwa na Godi. Hebu njoo mwanangu Godi. Nakueleza ndio hali halisi tulionayo kanisa. Huyu jamaa, huyu sasa ameoa ndio mwaka mmoja. Sogea basi, mbona unajificha? Hebu nikuulize swali. Huyu amepitia nini? Mpaka leo yeye na mkeo watakula chips. Watakula nini sijui. Wakitoka wamekula, wao hata wakitoka mjini wanakuja nini? Sasa huyu kaoa. Alafu bahati mbaya mkeo anataka nini? Akanunue nini? Na akanunue ndizi za kuchoma wapi? Kwa Sokota. Atamwambia achana naye. Kwani ndizi si ndizi tu? Usikwepe gharama, acha uendane na huyu. Atakwambia Bwana, haya maisha nilipita huko kote, nilipita, nilikuwa na tumbo mshikaki kisutu nije nao nimefunga. Itakusaidia. Mwambie acha kukaa Kiyakobo Yakobo, mwambie usikae Kiyakobo Yakobo, kaa Esau Esau, utulie, utaona mkono wa Bwana. Baraka zitamiminika kwako. Walisema utakufa, utakufa. Walisema utainuka, utainuka. Walisema utazaa, utazaa. Mwaka huu naweza nikakuhakikishia, na Mungu ni shahidi, wageni ambao wamekuja hapa ambao leo mpaka leo ni wajawazito, walikuwa wamekaa miaka 5, 7, 9, wako 18 mwaka huu. Tatizo sio Mungu. Tatizo umekaa Kiyakobo Yakobo. Acha kukaa kiupande upande, kaa sawa sawa. Unapokaa sawa sawa utakutana na Mungu, tenda makuu, utakutana na Mungu, tenda muujiza, utakutana na Mungu ambaye akisema anatenda. Usikae Kiyakobo Yakobo. Yaani mzee wa kanisa unapokuwa umeteuliwa ukafikiri unanifanyia kazi mimi, unifanyii mimi, hesabu unamtumikia Mungu. Shemasi ambaye hutaki kuja hata kwenye mkesha, usifikiri unanijia mimi, unakwenda kwa Bwana. Praise unayetaka kuimba, usifikiri unaniimbia mimi, wote tunamtumikia Mungu. Ngoja niwaeleze, mimi nimeajiriwa, Praise wameajiriwa, Mama Sulei ameajiriwa, Mama mchungaji ameajiriwa, Mzee Pallangyo ameajiriwa. Mimi tu tunachotofautiana, mimi ni nani? Ni monitor. Sasa monitor ashawahi kumfukuza mwanafunzi darasani? Labda nimuulize teacher, kule kwenu monitor anafukuzaga? Atamwadhibu mtoto mwenzake kwa fimbo? Si anaandika tu majina anakuletea. Na mimi ndio kazi yangu tulionayo hapa, kuandika majina kupelekea.
Mwenyewe yupo, anauona, anatutazama. Jambo la mwisho nimalize kwa dakika hizi mbili zilizosalia. Jambo la mwisho nalotaka nizungumze na wewe kwa kumalizia tu. Kitabu huwa taenda kusoma mwenyewe. Kitabu kile cha Mathayo 2 mstari wa kwanza wa pili na wa pili, hebu nisaidie.
Sura ya pili mstari wa kwanza na pili. Neno la Mungu linasema, Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi?
Hapo hapo nenda mstari wa 20 na 21.
Mstari wa 20 na 21 inasema,
Ondoka umchukue mtoto uende naye.
Ishike njia kwenda nchi ya Israeli,
Ishike njia kwenda nchi ya Israeli,
kwa maana wamekufa walioitafuta roho ya mtoto.
Yeah. Tikisa jirani yako, mwambie waliokutafuta sana, mwambie wamekufa. Tikisa tena, mwambie wamekufa. Mwambie aliyeitafuta roho ya mwanao, mwambie amekufa, hayupo tena. Aliyetafuta biashara yako akasema hutainuka, nasema amekufa, hayupo tena. Aliyetafuta ndoa yako hayupo tena, amekufa. Shika njia sasa uende. Anaposema shika njia sasa uende, kwa maana aliyetafuta roho ya mtoto amekufa. Kuna watu mwaka huu wameshindana na wewe, lakini ashukuriwe Mungu wamekuacha ukiwa hai. Nasema wamekuacha ukiwa hai. Nasema wamekuacha ukiwa hai. Walifikiri utakuwa umekufa, utakufa. Walifikiri utazika, utazika. Walifikiri biashara yako itakufa, itakufa. Walifikiri kazi yako itakufa, utakufa. Nasema utaenda, nasema utasogea, na vile ambavyo ulikuwa hujaviona, wao watazikwa, wewe unatembea, wao watakufa, wewe unatembea. Hautakufa bali utaishi. Nani kwa kwambia utakufa? Anasema ishike njia uende. Nani alijua leo utapona? Nani alijua leo Chaula tutakuwa naye? Chaula tu. Hilo tu sinatosha. Eh? Wewe ulivyokuwa unanigwa nigwa, nani alijua? Ndio maana jana nilikuwa namueleza binti moja. Mwambia pastor, kwanza umenikera 1 2 3, tumebebwa ni nzuri. Hapana. Hatuwezi kukaa tu kama dodoke. Lazima tuwe tunaonyana, tunakaribiana. Yaani nakukuta kweli umesimama na mvulana saa 4 kichochoroni. Alafu na pastor usingenikaribia pale. Ulivyo unajua pale kidonda kinapouma ndipo pazuri. Kweli? Yaani nije nikurudishe nirudi kanisani. Na nimekukuta umesimama na Abdalla. Umesimama na Abdalla kweli nikusubiri kanisani. Sasa Abdalla nitampataje? Na wewe hujamwambia nimeokoka. Si bora nimwambie pale pale. Ili na Abdalla ajue umeokoka, na Juma ajue umeokoka, na yule mwingine ajue umeokoka. Sikia nikueleze, aliyeitafuta roho ya mtoto amekufa. Chukua mlango mwingine, anza maisha mapya, anza mambo mapya, anza kufanya mambo mapya. Na nitatabiri juu ya maisha yako, waliokuwa hawana watoto wakapata watoto, wasio na kazi wakapata kazi, wasio na ndoa wakaondoe, wale walio dhaifu wakapate afya, walio na biashara moja Bwana akawape maradufu, walio na mifugo ikaongezeke. Kama unayosema amina. Aliyetafuta roho ya mwanao amekufa. Aliyetafuta biashara yako amekufa. Aliyejifanya Mungu juu ya maisha yako hayupo, amekufa. Herode alijiona Mungu akafa. Yesu akainuka akatawala kwenye mtaa unaokaa. Bwana akakupe jina mahali unapofanyia biashara, Bwana akakupe jina mahali unapoishi, Bwana akakupe jina mahali unapoimbia, Bwana akakupe jina. Waliokusumbua ukakanyage juu ya vichwa vyao. Neno la mwisho ambalo sitatafsiri chochote. Huo ndio mstari ambao Mungu ameniambia tutatembea nao mwaka huu. Kitabu cha Ufunuo. Ufunuo 3. Mstari ule wa 8.
Ufunuo 3 mstari wa 8 inasema, nayajua matendo yako.
Nayajua matendo yako.
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako.
Tazama, nimekupa mlango uliofunguliwa mbele yako,
ambao hapana awezaye kuufunga.
Ambaye hapana awezaye kuufunga.
Kwa kuwa unazo nguvu kidogo.
Hapo hapo. Japo
kwa kuwa unazo nguvu kidogo.
Nawe umelitunza neno langu.
Ya, hapo hapo. Huo ndio mstari ambao tangu nilipokuwa kwenye maombi. Una nguvu kidogo, tunza neno. Tunza neno la Mungu. Amekupa mlango. Hakuna mwanga, hakuna mchawi, hakuna mganga, hakuna mtu yeyote anaweza akaufunga huo mlango. Nasema hakuna atakayeufunga. Nasema hakuna atakayeufunga. Tembea kwa watu 6, 7, waambie huo mlango hakuna atakayeufunga. Hata kama una nguvu kidogo, hakuna atakayeufunga. Hakuna atakayeufunga. Hakuna atakayeufunga. Una nguvu kidogo, hakuna atakayeufunga. Nasema hakuna atakayeufunga. Pokea kufanikiwa, pokea kuinuka, pokea biashara mpya, pokea wateja wapya, pokea kazi mpya, pokea, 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 pokea. Hebu inua mikono yako. Sikia tu neno la mwisho nalomaliza nalo. Ni shauku yangu kutubu. Nimekuwa mahali hapa nikilia kwa muda mrefu kidogo. Nimekuwa kanisani kwa muda yapata wiki ya pili. Hata nyumbani hawajaniona yamkini. Lakini nasikia neno moja tu ambalo Mungu amekiniambia. Nimesema nao, nimewabariki, lakini hawataki kunielewa. Lakini wakati mwingine Mungu ananiambia niwaambie neno moja tu. Hata kile chake chenyewe umekuwa mgumu kumpa. Neno la mwisho namaliza nalo. Kama alivyosema, simama Yohana Mbatizaji. Tangulia. Yohana anasema mimi natangulia. Nawabatiza kwa maji. Yuko ajaye nyuma yangu atakayebatiza kwa moto. Yuko ajaye nyuma yangu atabatiza kwa roho na moto. Oh! Nalikupanda kama mzabibu mwema, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Nalikupanda kuwa mzabibu mwema, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Geuka, geuka, geuka. Umeniona mimi siwezi kutenda yale ambayo yanakushinda. Umeona mimi siwezi kujibu yale ulioniambia. Mimi ni Mungu ninayeweza kukuita pale ambapo umekwama. Nieleze mambo yako, nieleze mambo yako, nieleze mambo yako, nipate kukupa haja ya moyo wako. Nalikupanda kuwa mzabibu mwitu, nalikupanda kuwa mzabibu bora, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Piga magoti yako hapo ulipokaa. Sikufanya sasa na wito mkuu uliouweka ndani yangu. Leo naomba unisamehe, leo naomba unirehemu, niondolee moyo wa jiwe, weka moyo wa nyama. Nahitaji kuanza na wewe. Niondolee roho ya machungu, niondolee roho ya kulia, niondolee kila kikwazo. Ninahitaji nianze na wewe, nahitaji nianze na wewe, nahitaji nianze na wewe. Ee Yesu, Nguvu hiyo ikikuja kwa kasi. Na Mungu ameniambia nikwambie, mwaka ujao taji wako utakuwa maradufu. Hakuna mwanga wala mchawi. Wasio na watoto watapata na watoto, wasio na kazi wakapate kazi, kwa maana umefunguliwa mlango kubwa, wala hapana atakayeweza kuzuia, katika jina la Yesu Kristo. Tumoja aseme amen.